Welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu hot cake, vitu moto. Kitu nataka kuonyesha hapo na kitu nataka kuongea. Nataka kuongea juu wale wanaume ambayo wako na wanawake wanapata pesa kuwaliko. Na waonea huruma sana. Wanaume ambao wameoa wanawake ambao wako na pesa kuwaliko. Na waonea huruma sana. Again, mwanamke ambayo hako na mwanaume, wako na mwanamke ambao anapata pesa kumliko, na mwaonea huruma sana vile wanakaa kwa hiyo nyumba, kwa sababu najua wanakaliwa kisabuni, wanakaliwa kichapo, wanakaliwa kimume. Wanawake ambao wanapata pesa nyingi kuliko mwanaume au wanawake ambao wamesoma kuliko mwanaume, hawa wanaume ambao wako nao wako na matatizo lakini wasemi, wako na matatizo lakini waongei, wako na matatizo lakini waongei. Mimi nawaonea huruma sana, kwa sababu nimesikia stori zao, kwa sababu nimesikia maoni yao, kwa sababu niwasikiza bila wamesema, nawaonea huruma zaidi na zaidi na zaidi. Hawa wanaume wako na matatizo. Kwa nyumba wanafanyiwa vitu vituko, wanaosha vyombo, wanapiga dasta, wanaosha watoto, wanaosha nguo ya watoto, wanapika. Na pia tuatua wananyimwa saa zingine, wanapimiwa kama sukari, wanapimiwa kama chumvi, wanapimiwa kama unga, hizo tuatua. Kuna wale wanakula hizo tuatua zao. Hawa wanaume wanatumwa kwa duka waende wanunue maziwa, wanatumwa kwa soko aende anunue nyanya, anatumwa kwa soko aende alete mboga, wanatumwa kwa soko aende alete kadha kadha. Wanapewa pesa waende wafanye shopping. Unasikia? Wanapewa pesa waende wafanye shopping, shopping ya nyumba, chochote anunue alete. Hey, wanaume kama hawa wanasumbuliwa bwana, wanasumbuliwa, wanakaliwa, wanadhulumiwa kwa sababu mwanamke anapata pesa kumuliko, kwa sababu mwanamke mapato yake iko juu, kwa sababu mwanamke amesoma, kwa sababu mwanamke ako na nguvu, kwa sababu mwanamke ni mrefu, kwa sababu mwanamke ameunga. Wanadhulumu wanaume kama hao. Hao wanaume wameolewa na wanawake kama hao, na waonea huruma sana, na waonea huruma sana. Ndio maana nimeamua kutoa hii audio ile wanaume ambao wako kwa situation kama hiyo, kama wanafanyia vitu kama hiyo, tafadhali ndugu yangu, wacheni na mwanamke. Ndugu yangu, divorce huyu mwanamke. Ndugu yangu, hauna haki hapo. Kana heshima huwezi pewa kama mwanaume kwa sababu hauna pesa. Kama heshima huwezi pewa kama mwanaume kwa sababu hujasoma. Kama heshima huwezi pewa kama mwanaume kwa sababu hauna nguvu. Kama heshima huwezi pewa kwa wanaume kwa sababu mapato yako iko chini, tafadhali divorce, toka kwa hiyo ndoa. Kwa sababu ukifanya uchunguzi sana utapata hata watoto uko na yeye, utapata hata vitu nyingi hapo si zako, ni za mwanaume mwingine. Yeah. Na wacha tuseme ukweli, hata kama nauma, lakini wacha tuseme ukweli. Mimi naonea hawa wanaume huruma sana, ni kama ndugu zangu, nawaonea huruma sana, ni kama baba yangu, nawaonea huruma sana. Hani umekaliwa na mwanamke, anakukalisha, anakufanyia madharau, anakufanyia takataka, anakumwambia kila kitu, kwa sababu mapato yako iko chini, kwa sababu hujasoma, kwa sababu hauna pesa. Hakuheshimu kama mwanamume, hakuheshimu kama bwana yake, hana heshima kidogo, anakuonyesha madharau kwa sababu yeye ni mkubwa, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu amemjalia, kwa sababu na kadha na kadha. Hawa wanaume wako hivi, poleni sana. Like the video, share the video, subscribe the channel.